Kwa hiyo leo tutakuwa na kitu ambacho ninaomba unisikilize kwa makini, na nitaenda kwa dakika chache sana, na Mungu amenituma nikuombee sana leo kwa habari ya nyota yako. Sawa, si sawa sawa? Kwa hiyo ninaomba unisikilize vizuri. Ni somo fupi ambalo linatakiwa lilete matokeo makubwa katika maisha yako, na Mungu akubariki. Kwa hiyo neno letu linasema kurudisha nyota. Kurudisha nyota. Ninaomba kwa niruhusu tusome pale Mathayo ile sura ya 2. Usikilize vizuri neno hili. Kurudisha nyota. Kuna watu ambao tuko nao hapa saa hii nyota hawana kabisa, za kila idara, iwe ya kazi, iwe ya biashara, iwe ya ndoa, iwe ya amani, huna kabisa. Baada ya kupata ule ugonjwa, nyota yako ilianguka. Baada ya kupata lile tatizo, nyota yako ilififia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa usikilize nini Mungu anataka kuzungumza na wewe. Tusome pale.
Nitasoma Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode.
Ndio. Zamani za mfalme Herode.
Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu,
Ndio. Hawa mamajusi wa mashariki wakafika Yerusalemu, Ndio.
wakisema, Mstari wa 2. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Yuko wapi?
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki,
Kwa maana tuliiona hii nyota ya huyu mfalme mashariki,
nasi tumekuja kumsujudia.
Swali la kujiuliza, wako mbali na yeye, walionaje nyota yake? Na wanasema wamekuja kumsujudia. Tuendelee pale.
Mstari wa 3.
Ndio.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Ndio. Alifadhaika. Ndio.
Mstari wa 4. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu.
Akakusanya makuu wa wakuhani wote na waandishi wa watu.
Akatafuta habari kwao.
Akatafuta habari kwao.
Kristo azaliwa wapi?
Kristo amezaliwa wapi?
Mstari wa 5.
Anahangaishwa mpaka anatafuta makuhani ili kupata habari kwao. Huyu Kristo amezaliwa wapi? Nyota inamsumbua. Bwana Yesu asaidie sana. Hana amani na nyota ya Yesu. Anaona anakuja kupokonywa cheo chake, nafasi yake, anahangaika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu sio nyota ya kawaida. Inaweza ikawa hata na wewe unafuatiliwa kwa sababu nyota yako sio ya kawaida. Shetani haendi mahali ambapo hapati faida. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, endelea pale.
Mstari wa 5. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi,
Katika Bethlehemu ya Uyahudi,
kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Ndio.
Mstari wa 6.
Ndio.
Nawe Bethlehemu, katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala,
Ndio. Atatoka mtawala
atakayewachunga watu wangu Israeli.
Atakaowachunga watu wangu Israeli.
Mstari wa 7.
Ndio.
Herode akawaita wale mamajusi faragani,
Akawaita wale mamajusi kwenye chumba cha siri faragani.
akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Akapata uhakika na muda tangu ile nyota ilivyoonekana.
Mstari wa 8.
Ndio.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto,
Akawapeleka Bethlehem. Ndio. Ndio. Shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto.
na mkisha kumuona nileteeni habari.
Mkisha kumuona nileteeni habari. Nyota inamsumbua. Nyota inamhangaisha. Bwana Yesu asaidie sana. Anakusanya ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho, anayatuma, nendeni kachunguzeni habari za huyu mtoto. Mkishapata habari, Mniletee. Angekuwa ni mtoto wa kawaida asingehangaika naye. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Siku zote katika maisha yako ukienda free pasipo kupata shida ya namna yoyote, ujue una shida kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna jambo jema katika maisha yako ambalo utalipata kirahisi, lazima upitie misukosuko. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea pale kwa.
Ili nami niende nikamsujudie.
Ili na mimi niende nikamsujudie.
Mstari wa 9.
Ndio.
Nao waliposikia maneno ya mfalme,
wakasikia maneno ya mfalme, Wakashika njia.
walishika njia. Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
ndio Ndio, ile nyota ikawatangulia na ikaenda mpaka mahali alipokuwa yule mtoto.
Mstari wa 10.
Ndio.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Ndio.
Mstari wa 11.
Ndio.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye.
wakaingia nyumbani, Wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mama ya mtoto.
Wakaanguka wakamsujudia.
Wakaanguka wakamsujudia.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, na uvumba, na manemane.
ndio, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba Na manemane.
Mstari wa 12.
Ndio.
Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto,
ndio, wakaonywa na Mungu, unaelewa hapo. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto,
wasimrudie Herode.
Wasimrudie Herode.
Wakaenda zao kwa njia nyingine.
Hawakurudi kumpa habari tena Herode. Kuna nyota ambazo hazifaagi kupelelezwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Mungu akawatokea katika ndoto akamwambia, pamoja na Herode amewaelekeza mkachunguze habari, lakini ninawaeleza msiwahi kumrudia Herode. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hawakurudi. Msema, e Bwana Yesu, kuanzia leo kila adui anayenipeleleza asirudishe upelelezi alikotumwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna mtu anaenda kuinuka, sio kawaida leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanakupeleleza, wanapeleleza maisha yako, wanapeleleza kazi yako, wanapeleleza watoto wako, wanapeleleza ndoa yako, wanapeleleza biashara yako, wanapeleleza furaha yako. Hawatarudisha habari kwa damu ya Yesu aliye hai. Sijui unaweza kuwa naelewa vizuri. Mungu akusaidie kuelewa hichi kitu leo. Endelea pale.
Mstari wa 13.
Ndio.
Na hao walipokwisha kwenda zao,
walipokwisha kwenda zao,
tazama malaika wa Bwana, alimtokea Yusufu katika ndoto,
tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, ndio,
akasema, ondoka mchukue mtoto na mama yake,
ondoka umchukue mtoto na mama yake,
ukimbilie Misri,
ukimbilie Misri,
ukae huko hata nikuambie,
ukae huko mpaka nitakapokueleza.
Kwa maana anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Herode Anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Mstari wa 14. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye usiku.
Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye usiku.
Akaenda zake Misri.
Akaenda zake Misri.
Mstari wa 15.
Ndio.
Akakaa huko hata alipokufa Herode.
Akakaa huko mpaka hata alipokufa Herode.
Ili litimie neno lililonenwa,
ili litimie neno lililonenwa
na Bwana kwa ujumbe wa nabii,
na Bwana kwa ujumbe wa nabii, ndio, kutoka Misri Nalimuita mwanangu.
akisema, kutoka Misri, nalimuita mwanangu. Mstari wa 16.
Ndio.
Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana.
Ndio.
Akatuma watu wakawaua watoto wote wanaume.
Baada ya kuona wale jamaa wamemgeuka, akaghadhabika, akatuma watu wakaue watoto wote wa kiume
waliokuwako huko Yerusalemu.
Ndio.
Na Na viungani mwake mote, tangu mwenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwamba kwa wale mamajusi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 17.
Ndio.
Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema.
Ehe. Ndio.
Mstari wa 18.
Ndio.
Sauti ilisikiwa Rama,
Sauti ilisikiwa Rama,
kilio na maombolezo mengi,
kilio na maombolezo mengi,
Raheli akililia watoto wake,
Raheli akililia watoto wake,
asikubali kufarijiwa, kwa kuwa hawako.
asikubali kufarijiwa, kwa kuwa hawako.
Mstari wa 19.
Ndio.
Hata alipofariki Herode,
Hata alipofariki Herode,
tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri.
malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto huko Misri.
Mstari wa 20.
Ndio.
Akasema, ondoka umchukue mtoto na mamae,
Ehe. Ondoka sasa, mchukue mtoto na mama yake,
uishike njia kwenda nchi ya Israeli,
urudi sasa, shika njia ya kuelekea Israeli.
kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
Ndio. Waliokuwa wanaitafuta roho ya mtoto wamekufa. Mungu asababishe jambo jioni ya leo. Yoyote anayekutafuta kuue afe kabla hajakuua, aangamie kabla hajakuangamiza, ateketee kabla hajakuteketeza, aanguke kabla hujaanguka, kwa damu ya Yesu aliye hai. Yoyote anayekuwazia mabaya kabla hajakupata yampate yeye, kabla ya kutokea yamtokee yeye. Sema amina, ubarikiwe. Yoyote aliyekusudiwa na Bwana hata kufa mpaka Bwana atimize kusudi lake, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sawa si sawa sawa? Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Kuna mahali umepita kwenye mitikisiko sana, sasa ni saa ya furaha katika maisha yako. Ndio, endelea pale kwa.
Mstari wa 21.
Ehe.
Akaondoka akamchukua mtoto na mamae,
Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake,
akafika nchi ya Israeli.
akafika nchi ya Israeli.
Mstari wa 22.
Ndio.
Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko.
Ndio. Ehe. Ndio. Akaogopa kwenda huko,
Naye akiisha kuonywa katika ndoto,
akaonywa katika ndoto,
akasafiri pande za Galilaya.
akaenda Galilaya.
Mstari wa 23 na wa mwisho.
Ndio.
Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo.
Nazareti. Ndio.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio. Kila mtu ana nyota. Nyota sio kitu cha kawaida katika maisha yako. Ninaomba unielewe vizuri sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 2 kinazungumza habari ya kuzaliwa kwa Yesu kule Bethlehem. Na kilichomshitua mfalme Herode ni nyota, na namna ambavyo mamajusi waliona nyota ya Yesu na wakaanza kuifuata mpaka wakafika mahali Yesu alipokuwa. Sasa hawa mamajusi walikuwa ni wasoma nyota. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe katika maisha yako wakati kuzaliwa kuna wasoma nyota pia. Ni watu ambao walikuwa na uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho na kutambua mtoto aliyezaliwa kuwa amebeba nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Kuna watu katika maisha yako wanaelewa nyota yako ni ya namna gani. Wapo wasoma nyota katika ulimwengu wa kiroho. Sijui unaweza ukanielewa. Hakuna yoyote anayepigwa vita asiwepo na jambo la kupigwa vita. Inaweza ikawa haulijui, lakini wasoma nyota tayari wanajua we ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana walijua mapema mtoto aliyezaliwa alikuwa ni mfalme wa Wayahudi, kwa sababu walisoma nyota yake mapema kabisa, wakaelewa huyu anayezaliwa ni mfalme wa Wayahudi. Sasa kuna mambo machache nitakushirikisha kuhusu habari hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la kwanza, kila mtu aliyezaliwa na mwanamke anayo nyota. Hilo lazima uelewe. Yoyote yule aliyezaliwa na mwanamke, nyota ipo. Bwana Yesu asaidie sana. Hata wewe unayenitazama na kunisikiliza muda huu unayo nyota. Bwana Yesu asaidie sana.
Inaweza ikawa imefifia, inaweza ikawa imeharibiwa, inaweza ikawa imehangaishwa. Leo Yesu akuponye nyota yako. Leo Yesu akuponye nyota yako. Leo Yesu akuponye nyota yako. Leo Yesu arudishe nyota yako. Leo Yesu akaiangaze nyota yako. Sema amina na utabarikiwa sana. Nyota imebeba taarifa za maisha yako kwamba unatakiwa kuwa nani na unatakiwa kufanya nini. Hilo uelewe kabisa. Nyota imebeba taarifa ya maisha yako, unatakiwa kuwa nani na unatakiwa kufanya nini. Kuna watu ambao wako hapa majira haya, nyota zao zimeharibika, nyota zao hazieleweki na hawaeleweki wao ni kina nani huko duniani, na hawajui wanatakiwa kufanya nini huko duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo uelewe pia litakusaidia sana. Ni lazima uelewe nyota kuna vitu imebeba, lakini pia nyota imebeba nguvu ya kukusaidia uwe vile unavyotakiwa kuwa. Kwa mfano, kama Mungu amekupa nyota ya uongozi, hiyo ni nyota inakuja na nguvu ya kukufanya uwe kiongozi. Kama Mungu amekupa nyota ya biashara, hiyo nyota inakuja na nguvu ya kukufanya ufanikiwe kwenye eneo la biashara. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa ufahamu, kila mtu ana nyota ya kwake. Wengine wana nyota za kuwa viongozi, wengine wana nyota za kuwa ni wafanyakazi wa kuajiriwa, wengine wana nyota za kuwa ni wafanyabiashara wakubwa. Bwana Yesu asaidie sana. Nyota ya mtu inaweza kuonekana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Mungu anatueleza kabisa ya kwamba vita vyetu havitoki katika mwili, damu na nyama, bali vinatoka katika ufalme wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Wafalme hawa waliona katika nguvu zao za giza, wakaiona nyota ya Yesu Kristo inang'aa mashariki. Na wewe inaweza kawa wasoma nyota katika nguvu za giza, wasoma nyota wa ukoo wenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wanaokujua vizuri, Bwana Yesu atusaidie sana, walisoma nyota yako. Na ndio maana maandiko yanatuambia wale mamajusi waliona nyota ya Yesu, ambayo inamaanisha ya kwamba nyota ya mtu inaweza kuonekana. Kama waliona ya Yesu, je, wewe ni namna gani? Bwana Yesu asaidie sana. Huyu Yesu tu waliiona nyota yake. Je, wewe ambaye hauna namna yoyote, ni rahisi sana kuonekana nyota yako ni ya namna gani. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ile siku unayozaliwa, yule anayejua kusoma ulimwengu wa roho anaweza kuiona nyota yako na akajua umekuja duniani ili uwe nani. Kwa hiyo kama umekuja uwe kiongozi, atafahamu kwa kusoma nyota yako, kwa sababu nyota imebeba taarifa. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema yoyote aliyeshika siku yangu ya kuzaliwa anaiachia leo. Sema yoyote yule aliyejua taarifa zangu baada ya kuzaliwa akanichukulia nyota yangu, leo anaiachia kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa mamlaka za Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sawa, si sawa sawa? Ndio, kuna watu kabla ya kuzaliwa tu walishajulikana wao ni nani hapa duniani. Mungu alishakuweka wewe ni mtu wa namna gani hapa duniani. Na ndio maana wanakuwa tayari mtoto yeyote anayezaliwa wanamwangalia ni mtoto wa namna gani. Na ndio maana Mungu akasema, kabla ukiwa kwenye tumbo la mama yako nilikujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana alishakuandaa, alijua wewe ni nani huku duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Alijua utakuwa kwenye nafasi gani huku duniani. Sijui unanielewa. Alijua baada ya miaka fulani utakuwa na uwazifa gani, utakuwa na kampuni gani, utakuwa na ndoa ya aina gani, utakuwa na watoto wa namna gani, utakuwa na biashara ya namna gani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Akasema, na baada ya kutoka kwenye tumbo la mama yako na alikutakasa, alishakuandaa kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya mafanikio, kwa ajili ya maendeleo, alishakuandaa. Sema amina, ubarikiwe sana. Ila kuna watu walikamata siku yako ya kuzaliwa, baada ya kuzaliwa kwako wakakuingiza kwenye ramani za mizimu, wakakuingiza kwenye maagano ya mababu, na nyota yako ikafifia pale. Leo Yesu anaongea na huyo mtu leo. Leo Yesu anataka mponye huyo mtu leo. Leo Yesu anataka mkomboe huyo mtu leo. Toka umeingizwa kwenye agano la kuzimu, nyota yako ilififia pale. Ule utajiri Mungu aliyokuumbia leo unahangaika kuupata. Ile amani Mungu aliyokutengenezea leo unahangaika kuipata. Ile ndoa Mungu aliyokutengenezea leo unahangaika kuipata. Akasema nitakupa mume wa kufanana na wewe, nitakupa mke wa kufanana na wewe. Leo ndoa zina vita kwa sababu tayari agano la nyota ya ndoa lilishaharibiwa. Unaolewa na sio kuwa wa kwako, unaoa na sio kuwa wa kwako, hauwezi kuwa na furaha, hauwezi kudumu kwa sababu nyota haziendani. Sema amina, ubarikiwe. Kwa kuwa tayari nyota ya ndoa ilishaharibiwa. Sema amina, ubarikiwe. Agano la ndoa ni agano la amani, ni agano la uzao. Inatakiwa uzalishe baraka na watoto. Sema amina, ubarikiwe. Baraka ya kweli inatoka ndani ya ndoa. Sasa umekutana na nani katika ndoa yako? Ndoa ni upendo, ndoa ni uvumilivu. Leo hii ina ndoa lakini haina upendo. Kwa hiyo haujaoa kwa sababu ya nyota ya ndoa, bali umeoa na kuolewa kwa sababu ya tamaa. Leo Mungu anaenda kukusaidia. Leo Mungu anaenda kukuponya. Tamaa ikiisha, vita inatokea ndani ya ndoa. Tamaa ikiisha, unadharaulika ndani ya ndoa. Mume anamdharau mke na mke anamdharau mume. Hakuna nyota ya ndoa pale. Leo Mungu atakase ndoa za watu hapa. Leo Mungu atengenezee watu na kurudisha nyota zao, wakaolewe na watu ambao Mungu amewapangia, na wakaoe na watu ambao Mungu amewapangia katika maisha yao. Sema amina, ubarikiwe. Leo anaponywa mtu aliyepata kisukari kwa ajili ya ndoa hapa. Leo anaponywa mtu presha aliyoipata kwa ajili ya ile ndoa, na nyota yako itarudi, na nyota yako itaangaza, na nyota yako itaendelea, na utaenda kazini na utapata baraka, na utaenda kwenye biashara na utapata baraka, na utaenda popote na utamuona Bwana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa siku ya leo? Sema amina na Mungu akusaidie. Msema Bwana Yesu, yoyote aliyekamata siku yangu ya kuzaliwa leo anaachia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema yoyote aliyeinajisi siku yangu ya kuzaliwa leo anaachia kwa damu ya Yesu. Sema yoyote aliyeiharibu siku yangu ya kuzaliwa kuanzia leo, adui uliyekamata siku yangu ya kuzaliwa, Yesu alinijua nikiwa tumboni, na baada ya kutoka katika tumbo alinitakasa. Leo achia nyota yao, achia maisha yao, achia nyota yao, achia nyota yao, achia nyota yao, achia nyota yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo baraka zako za kuzaliwa zikufate kwa damu ya Yesu. Leo haki yako ya kuzaliwa ikufate kwa damu ya Yesu. Kile alichokuumbia Bwana leo kiumbike upya, leo kitoke upya, leo kionekane upya, leo kiendelezwe upya, leo kichipuke upya kwa damu ya Yesu aliye hai. Yeyote aliyemeza nyota yako leo ataitapika. Yesu akasema katika neno lake, wamemeza mali na watakatika matumbo yao na watayatapika. Leo nyota yako itatapikwa hapa. Leo haki yako itatapikwa hapa. Leo maisha yako yatatapikwa hapa. Leo maendeleo yako watayatapika hapa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sijui unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anayo nyota. Na kinachohangaishwa kwenye maisha yako sio wewe, ni nyota ambayo uko nayo. Bwana Yesu atusaidie. Na kwa bahati mbaya haujaielewa ni nyota ya namna gani.
Bwana Yesu atusaidie. Usiwahi kutulia kimya wakati unaona vitu vyako haviendelei. Sio hali ya kawaida katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukajiona ni wa kawaida, lakini waliokuwa nyuma yako wanakuona wewe sio wa kawaida, na ndio maana wanatamani hata hicho kidogo ambacho ulikuwa nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Ukishaumbwa kwa mfano wa Mungu, usijai kujiweka katika kundi la kawaida huku duniani. Utakuwa mtu wa kawaida sana. Leo Mungu ainue nyota yako, uanze kufanya kwa kiwango kile ambacho Mungu amekusudia kukifanya katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hawafikii vilele na kusudi la Mungu kufanya yale ambayo Mungu alihitaji wafanye kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nyota zao zimeibiwa, nyota zao zimefifia, nyota zao hazing'ari, nyota zao hazisumbui, wamewekwa katika hali ya kawaida, na bahati mbaya wale watu wameridhika na yale maisha wanayoishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu yangu, wasoma nyota wapo. Bwana Yesu asaidie sana. Watu wengi sana hawajui kusudi Mungu alilowaumbia hapa duniani. Na kwa sababu hawajui kusudi la Mungu alilowaumbia hapa duniani, kila kitu kinachotokea kwenye maisha yao wanakiona cha kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wangekuwa wanaelewa ni nini Mungu amewawekezea ndani yao, wasingetulia kimya kupoteza haki zao za msingi katika maisha yao. Una haki ya kufanikiwa, una haki ya kuoa, una haki ya kuolewa, una haki ya kuwa mama. Ndio maana Mungu amekudesign kwa ajili ya umama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Leo Mungu atengeneze kitu ndani yako. Herode akafadhaika. Maandiko yanasema Herode akafadhaika. Siku unayozaliwa katika ulimwengu wa roho inajulikana kwamba ni mtu aina gani umeingia duniani. Kwa hiyo kile ulichopewa na Mungu kinaweza kuwafadhaisha watu wengine. Ule ukuu na uweza ambao Mungu amekuwekea ndani yako unaweza ukawafadhaisha watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukaona ni zawadi umeletewa, na kumbe ndio wanakufunika na zawadi, na wengi wamefungwa kwenye zawadi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unaona wachawi wanapambana sana na watoto waliotoka kuzaliwa, kwa sababu wanakuwa wamebeba vitu vikubwa sana ambavyo Mungu anataka kuvitumia hapa duniani. Sasa ili shetani azuie huyu mtoto asifanye kile kitu Mungu amempa kukifanya, anawashambulia watoto, aidha kuwaondolea ile nguvu waliopewa kuja nayo au kwa kuwaua. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko, Herode akatuma, Bwana Yesu asaidie, jeshi lake na kuliagiza likaue watoto wote wa kiume. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu alikuwa ana hofu ya kwamba hawa sio wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unibariki leo. Sema e Bwana Yesu, ninaomba uniinue leo. Sema e Bwana Yesu, tuta yangu ya baraka iambatane na maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu akusaidie jioni ya leo. Ndio, ukiona unasumbuliwa sana huko duniani, uelewe sio wewe, kinachosumbuliwa ni nyota. Ukiona unakwama kwama mara kwa mara katika jambo unalolifanya huko duniani, uelewe nyota yako sio ya kawaida. Shetani hawezi tu kwenda mahali ambapo ni pa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Unamwona Herode akitaka kumuua Yesu. Kwa nini? Kwa sababu alishajua Yesu ni nani na anakuja kufanya nini. Sasa katika maisha haya tunayoishi hapa duniani, kuna wajumbe wa shetani wenye ufahamu wa kutazama nyota, na kitu wanachokifanya ni kukuwinda. Kuna mtu anawindwa hapa kila siku, akianzisha biashara wanaiwinda, kila anachotaka kukifanya wanamwinda nacho.
Lakini wewe mwenyewe kwa sababu hujitambui unashangaa tu, hawa watu wananifuatilia nini na mimi sina kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kweli ukiangalia kwenye mikono huna chochote, ukiangalia ni kuwekeza huna chochote, lakini shida ndio zimekuandama. Ni kweli katika anga la kimwili huna chochote, lakini rohoni wewe ni mkuu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Malaika wanamwangalia Gideoni, wanaiona nyota ndani ya Gideoni. Wanamwambia pamoja na kukaa chini ya mwomori, mti mzuri wenye kimvuli, lakini unapepeta ngano. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila nyota yako Gideoni sio ya kupepeta ngano. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Kuna mahali upo sio pa kwako. Kuna mahali upo sio kwa kwako. Kuna kazi unaifanya haina faida yoyote ili tu mpate mkate. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini hukuipenda kuifanya kwa sababu sio mahali pako. Leo Mungu amshe nyota yako ukafanye kile ambacho ulikuwa na kiu ya kukifanya katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa sana. Sawa si sawa sawa? Leo Yesu akurudishe kwenye nafasi yako. Leo Yesu akurudishe kwenye nafasi yako. Leo Yesu arudishe kwenye nafasi yako. Nyota yako ikang'ae leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Na tabiri juu ya maisha yako jioni ya leo, kuna nyota itachipuka na utaanza kufanya kazi kwa bidii, na utaanza kuona matokeo kwa bidii, na utaanza kuona nuru kwa bidii. Kuna nyota itachipuka ndani yako na vitu vizuri vitaanza kuvutika na wewe katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie. Nyota yako iangaze kama ya Yesu ilivyoangaza na kuanza kuvuta watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Ikashangaza mamajusi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo Mungu hakurudishie nyota yako, ianze kuvuta vitu vyako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya, Mungu akusaidie. Mungu akueleweshe. Bwana Yesu atusaidie sana. Nyota za watu zimeharibiwa sana na roho za ufuatiliaji katika maisha yako. Wamekuibia nyota yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana mpaka leo unaona hakuna mahali unaweza kusogea, hakuna mahali unaweza kufanya, hakuna mahali unaweza kutulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Nyota wameiba, nyota wameharibu, nyota imefifia, nyota ina majeraha, nyota ina vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie jioni ya leo. Maandiko yanasema adui wa mtu yu katika nyumba yake. Bwana Yesu atuongoze sana. Sikiliza mtu wa Mungu huku duniani. Amini sana Mungu katika kila jambo unalolifanya. Usiamini sana watu katika nafasi yoyote ambayo uko. Hakuna watu ambao wanaumiza watu vizuri kama watu walioaminiana. Bwana Yesu atusaidie sana. Akishajua umemwamini tu, ni rahisi kuifuta nyota yako. Ni rahisi kukutangulia kabla hajatangulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Tunasoma hapa Herode anatuma hawa mamajusi kwa ajili ya kwenda kupeleleza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kupeleleza mtoto, halafu wamletee taarifa. Kumbe mtoto apelelezeki, hakuwa mtoto wa kawaida. Mungu anawatokea katika ndoto, anawaambia msirudi tena kwa Herode nyinyi wapelelezi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza, kuna mtu ambaye unaweza ukawa unamwamini katika maisha yako, ni ndugu yako, ni mtu umemwamini sana, lakini akawa ni mpelelezi mzuri wa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo kuwa makini sana katika kila jambo ambalo unalifanya huku duniani. Akujue kuna mambo mengine inatakiwa asiyajue. Akuone kuna vitu vingine inatakiwa asivione. Hata huyo uliyekaa naye hapo majira hayo, kuna vitu inatakiwa vijue na kuna vitu ambavyo haitakiwi kuvijua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Anza kumwamini Yesu katika maisha yako kwanza. Sijui unaweza ukanielewa. Ndugu yako uliyezaliwa naye anaweza akawa ni mpelelezi mzuri wa maisha yako. Unataka kubisha nini? Simueleze Habili na Kaini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwani aliyemuua Habili alikuwa ni nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, wapelelezi wote waliotumwa kwenye maisha yangu leo waangamie kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema wapelelezi wote waliotumia watu wa karibu ya maisha yao ili kupeleleza maisha yao hawana nafasi leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo Mungu asababishe jambo. Hautawajua hawa watu mpaka Yesu akutokee mwenyewe. Leo kuna nguvu itaingia ndani yako na Yesu atasababisha jambo katika maisha yako. Hawa watu wapelelezi walikuja kwa maisha yako, wataondoka bila kujua wameondokaje, watatoka bila kujua wametokaje. Nyota yako itarudi leo, na wengine vyeo vyao vitapotea, na wengine kazi zao zitakufa, na wengine biashara zao zitadondoka, kwa sababu nyota inaangaza. Hawataweza kuvumilia na kuona jinsi Mungu anakubariki. Sema amina na utabarikiwa. Leo Mungu akapandikize kitu kisichokuwa cha kawaida kwako, kianze kufanya kazi isiyokuwa ya kawaida, na kianze kuwasumbua watu ambao waliona huwezi tena, watu ambao walijua hautainuka tena. Yesu akakiinua hicho kitu, na ndipo neno la Mungu litatimia jioni ya leo. Anaandaa meza machoni pako na mbele ya watesi wako. Kuna meza inaandaliwa, na hii meza inayoandaliwa lazima watesi wako waione. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, kuna watesi wanatakiwa wafe na kuna watesi wanatakiwa wasife, waangalie baraka za Mungu juu ya maisha yako. Waliokukusudia kukuua wafe kabla wewe hujafa, na waliokusudia kukutesa maisha yako yote kabla hujateseka waanze kuteseka wao, waone jinsi Mungu anakubariki huku duniani, waone jinsi Mungu anakuinua huku duniani. Kila anayekuanzia baya ni kwa ajili ya nyota. Kila anayetaka kukuharibu ni kwa ajili ya nyota. Kila anataka kukupinga ni kwa ajili ya nyota. Kila anataka kukudondosha ni kwa ajili ya nyota. Kila anayetaka kukuzuia ni kwa ajili ya nyota. Sasa leo nyota ya Mungu airejeshe nyota yako. Yoyote hata kuzuia. Kila wanapotaka kukupiga hawa wapelelezi waliotumwa kwenye maisha yako, Mungu atawatokea kwenye ndoto. Mungu atawainua kwenye ndoto. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Yoyote aliyetumwa kupeleleza maisha yako hatarudi kurudisha ripoti, bali ataenda zake kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndio leo unapokea upako mwingine kabisa. Kila atakayetaka kukuangamiza, Mungu atakwambia inuka hapo kabla hawajafika. Mungu atamwambia toka hapo kabla hawajaja. Sema amina, ubarikiwe. Kila aliyetaka kumwangamiza Yesu akamwambia Yusufu ondoka hapo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Yoyote Mungu aliyemuumba kwa kusudi lake hata kufa kabla kusudi la Mungu halijatimia. Mungu ainue kusudi lake kwenye maisha yako. Ndio, usiishi maisha ya wasiwasi huku duniani. Wewe ona ya kwamba umeumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mungu ana kusudi na wewe.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anakusudi na wewe. Usikuwahi kuishi kikawaida huko duniani. Kuna jambo Mungu anataka ulikamilishe huko duniani, ila kina Herode hawataki ukikamilishe kile ambacho Mungu anataka ukikamilishe. Yesu alikuja kwa kusudi maalum na alipiganiwa mpaka kalitimiza kusudi la Mungu. Na wewe ukupiganiwe na malaika mpaka kusudi la Mungu litimie. Hautakufa kabla hujaolewa. Hautakufa kabla hujazalisha kile kiwanda. Hautakufa kabla hujaajiri au kuajiriwa. Hautakufa kabla hujatimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Mungu sio wa mtu mmoja, Mungu ni wa wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaongea na mtu hapa unayemdharau siku ya leo, anaweza akakusaidia siku ya kesho. Usiwahi kudharau mtu yoyote huku duniani, kwa sababu huwezi jua nyota yake ni ya namna gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kumuona mwenzako ni wa kawaida huku duniani, huwezi kujua Mungu amemkusudia nini. Waliompiga Yusufu na kumtenga na kumharibu, wangekuwa wanajua anakuja kuwa waziri mkuu, wasingemfanyia yale matukio. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Kwa hiyo hata tukio gumu linalokuja kwenye maisha yako, usijaribu kukata tamaa. Una nyota isiyokuwa ya kawaida. Pigania nyota yako, pigania nyota yako, pigania nyota yako. Hata ndugu wainuke, usiache kitu unachokifanya, ili mradi tu Yesu anakitambua, ili mradi tu mbingu zinakutambua. Wanaokupiga vita ni wa kwako, wanaokujua vizuri, wanaojua umeamkaje, wanaojua umelalaje, wanaojua umesomaje. Sema amina na utabarikiwa. Ndicho kitu kinachowasumbua. Wanaokupiga vita ni wa pale kazini, sio kwa namna yote. Wanaona nyota yako ya kazi ikoje, wanaona nyota yako inavyowasumbua mpaka wanakugonganisha na bosi. Ni nyota. Leo amechafua nyota yako, haupewi tena safari. Leo nyota yako itarudi na safari utaipata kwa damu ya Yesu aliye hai. Nyota yako itarejea na safari utaipata kwa damu ya Yesu aliye hai. Wanaokupiga vita ni wafanyabiashara wenzako, na wanaopiga vita sio mwili wako, wanaipiga vita nyota ya biashara. Sema amina na utabarikiwa. Wanaokupiga vita ni viongozi wenzako, na sio chochote, ni nyota ya uchapakazi wako. Leo amejeruhi, leo ameiangamiza, unafifia. Hapana, hapana. Angalia na ujitathmini, wewe sio wa kawaida. Inuka tena, tembea tena, anza tena. Yesu alipigwa vita na akaenda mbele. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa wewe ni nani usipigwe vita? Bwana Yesu asaidie sana. Wewe ni nani usipigwe vita? Ukiona upigwi vita huku duniani, ujue wewe ni wa kawaida, huna chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukiona vita kali huku duniani, ujue nyota yangu sio ya kawaida. Nyota yangu sio ya kawaida. Nyota yangu sio ya kawaida. Unaweza ukachukiwa hata na ndugu uliozaliwa nao, kama Yusufu alivyochukiwa na ndugu wa tumbo mmoja, baba mmoja. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu ya nyota yake. Aliota ndoto tu akasema, kuna watu watakuja kuniinamia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Ndio, Mungu leo ataing'arisha nyota yako. Itarudi nyota yako. Wale wote waliokuwa wanakupiga vita watakuinamia. Ndoto ya Yusufu ilitimia, na ya kwako itatimia, na ya kwako itatimia, na ya kwako itatimia, na ya kwako itatimia kwa damu ya Yesu aliye hai. Unasoma kwa shida, unafanya kazi kwa shida, unakula kwa shida. Usikate tamaa, ng'ang'ania hapo hapo, shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo.
Jicho ya Mungu na taa ya Mungu inakuangalia kwa damu ya Yesu aliye hai. Hicho kilio unacholia usiku, unapalilia bustani yako ya mchicha. Muda sio mrefu utaanza kuvuna mchicha. Muda sio mrefu utaanza kuvuna. Sema amina, ubarikiwe. Yoyote mwenye mafanikio ni lazima alie chozi la furaha. Chozi la furaha. Ingawaje unaona ni chozi la uchungu unalolia sasa, hilo ni la furaha. Sema amina, ubarikiwe. Sasa unabisha nini? Leo hii Yesu baada ya kupigwa vita ndio mfalme wa dunia hii, ndio mmiliki wa dunia hii. Kila atakayeinuka kwako atakutana naye. Anasema nitapigana na wanaopigana na wewe, nitateta na wanaoteta na wewe. Kila wazo baya watakalokuwazia, mimi nakuwazia amani, mimi nakuwazia furaha, mimi nakuwazia baraka, kwa kuwa hata hao mamajusi hawakuniwazia vizuri, waliniwazia mabaya, lakini kwa Baba yangu kuna makao mengi. Ninaenda kwa Baba, nilipo mimi na wewe uwepo. Nakwambia Mungu hatakuacha, hatakuacha. Aliahidi atakapokuwa na wewe utakuwepo hapo hapo. Kaza mwendo mama, kaza mwendo dada, kaza mwendo binti. Usiwahi kukata tamaa kabla hujafa. Ayubu akasema, pamoja na haya yote ninayopitia, lakini najua mtetezi wangu yuko hai, mtetezi wangu yuko hai, na atasimama juu ya nchi, atasimama kwenye ardhi yako, atasimama pale kazini kwako, atasimama kwenye nyumba yako. Sema amina, ubarikiwe. Na uelewe, akisimama ni kwamba anafungua njia, magonjwa yanaisha, umaskini unaisha, vita zinaisha, zile vita anazinunua. Na ndio akasema yeye ni Bwana wa nini? Wa vita. Anataka vita tumpe, anazichukua vita, anavinunua vita. Nimewanunua kwa damu ya nini? Ya thamani. Mmenunuliwa kwa damu ya nini? Anainunua vita ya ndoa yako, anainunua vita ya kazi yako, anainua vita ya watoto wako. Mungu akakusaidia leo, Mungu akakuinua leo, Mungu akakubariki leo. Anayepigana na wewe vita pale kazini kwa sababu ya nyota, akakutane na Yesu naye mwabudu. Anayepiga watoto wako kwa sababu ya nyota ya watoto wako, akakutane na Yesu wa watoto, akakutane na Yesu wa watoto. Kama alivyomvusha Yesu akamwambia mpeleke Misri, na wewe saa wanakuja kukupiga, hawatamkuta mtoto wako, wataona ni bahari, wataona ni moto, wataona ni mchanga. Ndio uelewe kabisa, mtu wa Mungu, wasoma nyota wapo huku duniani. Kinachopigwa vita katika maisha yako ni nyota ambayo uko nayo. Geukia neiba, mwambie Mungu anaenda kukubariki siku ya leo. Si unanielewa? Ninamwomba Mungu leo, kama kuna ugonjwa aliutuma nyota kwenye maisha yako kwa ajili ya kupeleleza nyota yako, huo ugonjwa leo usafiri na ukuachie kabisa. Kama ni roho ya madeni ilitumwa ili kupeleleza nyota yako ya biashara, hiyo roho leo isafiri kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama ni kuna watu walikuja kupeleleza nyota yako ya ndoa, wanakuletea watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, leo unakombolewa kwa damu ya Yesu aliye hai. Si unaweza ukanielewa mtu wa Mungu? Ndio, hukai sehemu moja, hutulii kazini sehemu moja. Kila ukikaribia kufanikiwa unahamishwa. Kila ukikaribia kufanikiwa kuna tukio. Bwana Yesu atusaidie sana. Hao ni wapelelezi ambao hawataki kukuona ukiwa na furaha, wanataka kukuhangaisha. Mungu leo anaenda kukusaidia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unapoona maisha yako yanapitia kwenye mashambulizi ya kiroho ya mara kwa mara, likisha shambulizi moja linakuja jingine na jingine, huna muda wa kupumzika.
Kila siku una jambo baya linakupata. Hiyo ni ishara ya kukujulisha kuna vita ya kiroho kwenye nyota yako. Bwana Yesu asaidie sana. Likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Bwana Yesu asaidie sana. Huna muda wa kupumzika, kila siku ni matatizo. Ukiona unashindwa kufikia kiwango cha uwezo uliopo ndani yako na unaamini kabisa maisha unayoishi sio ya kwako, lakini ukipambana kutoka unashindwa, ujue kuna uharibifu wa nyota yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani hapo ulipo unaona haya maisha sio ya kwangu, unaona hichi ninachokifanya sio cha kwangu, na unashindana, lakini kila unapopambana hauwezi kutoka, hauwezi kuinuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukikaa na kujiangalia na kujitathmini, unaona hii sio hali yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ujue kuna vita inapigwa kwenye nyota yako. Mungu akusaidie leo, mtu wa Mungu. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Chochote ambacho kinaleta vita kwenye nyota yangu ya mafanikio leo kiachiwe, hakina nafasi tena, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa kuna watu ambao tatizo likitoka hili hajapumzika linaingia hili, akipumzika wiki, wiki inayokuja hapumziki. Yaani kuna vitu vinazalishwa zalishwa kwenye maisha yako, huvijui ni wapi vinatokea. Bwana Yesu asaidie sana. Hawa ni wapelelezi, walishapeleleza nyota yako. Wakikuacha ukitulia, kuna mambo makubwa unaweza ukayafanya. Sasa na wewe usikubaliane na wala usipokee roho ya kukata tamaa. Bwana Yesu asaidie sana. Usiwahi kukata tamaa kwa jambo lolote lile ambalo umeliamini na ukaamini nikilifanya ninaona matokeo, kwa kuwa moyo wako ndio unakusukuma ya kwamba hichi ninachokifanya nitaona matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unashangaa, unaanza vizuri, unapofika level fulani kuna vita zinainuka, unaporomoshwa tena. Na kuanza sio shida, unaanza tena kwa kasi. Ukifika level ile ile unarudishwa tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Uelewe kabisa na ushituke, kuna watu wanacheza na nyota ya mafanikio kwenye maisha yako. Mungu akusaidie jioni ya leo. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninakuamini leo unaenda kunivusha kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaamini leo unaenda kuniinua, sintabaki kwenye kiwango ambacho niko, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu leo nenda kavuke kiwango kingine. Hebu leo toka kwenye eneo ambalo umekwama. Mungu anakurudishia nyota yako na utaenda, utaangaza, utainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu ipokee nyota yako hasa haya. Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Mungu ana makusudi makubwa na wewe. Ndio. Kuna mtu ambaye yuko hapa anaamini hali yake ya uchumi alionayo sio ya kwako, lakini kila ukijaribu kupambana usogei, lakini unaona kabisa hii hali ya uchumi sio ya kwangu, sio ya kwangu. Unajitahidi, unafight na kila watu wakikuona ni mpambanaji, lakini usogei. Unapiga hatua moja mbele, unarudi hatua mbili nyuma. Unaamini unaweza kufanya zaidi, kuinuka zaidi na kusogea zaidi, lakini hata ukijitahidi unashindwa kusogea. Sasa hiyo ikupe ufahamu kwamba kuna vita ya kiroho inayoshambulia nyota yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio hali ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona unasalitiwa na kukataliwa, hata kama hakuna sababu ya msingi ya kufanya usalitiwe na kukataliwa, ujue kuna nyota yako inapigwa vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Leo Mungu akurudishie nyota yako. Leo Mungu akurejeshie nyota yako. Usiwahi kusalitiwa tena. Sema amina, ubarikiwe sana. Pe Yesu mikono yako ni nguvu kabisa. Ongeza tena mikono yako ya baraka. Yesu mikono yako ya baraka. Sema e Bwana Yesu, uniondolee roho ya kusalitiwa kwa Kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, uniondolee roho ya kusalitiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wamekugeuka. Mungu akusaidie leo. Unaweza ukanielewa. Nyota yako inakufanya utambulike na ufahamike. Umenielewa? Nyota yako inakufanya utambulike, inakufanya ufahamike. Sasa ikitokea kwenye maisha yako unaona kwamba unajitahidi kutenda mema kwa kila mtu, unajitahidi kumtendea mema, lakini unatendewa majabu mabaya, unatendewa vituko. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio hiyo ikusaidie kujua kuna vita ya kiroho inayoshambulia nyota yako. Ukiona unaandamwa na ndoto za kula chakula au kula uchafu, kazi ya kile chakula au uchafu unaokula kwenye ndoto ni kupumbaza nuru iliyoko ndani yako na kukuwekea giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema kila roho iliyonipumbaza, sema kila roho iliyonipumbaza na kuniwekea giza kwenye nyota yangu, leo iniachie kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kila roho iliyonipumbaza na kuniwekea giza leo iniachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema nguvu za giza zozote zilizokuja kwa njia ya chakula kwenye ndoto ikapumbaza ikaondoa nuru ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, roho ya kunipumbaza leo iachie ufahamu wangu, iachie maamuzi yangu, iachie ufahamu wangu, iachie maamuzi yangu, iachie hatua zangu kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Yesu akubariki jioni ya leo. Kuna roho zimepumbaza watu. Anapitia wakati mgumu, lakini anaona ni wakati wa kawaida tu. Anapitia maisha magumu, lakini hiyo roho imempumbaza kwa njia ya chakula cha kwenye ndoto, ikachafua na nyota yake, na anaona vitu vigumu ni vitu vya kawaida. Anachukulia vitu kawaida sana na ni vigumu katika maisha yake. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Nyota yako inakufanya utambulike. Nyota yako inakufanya ufahamike. Bwana Yesu atusaidie sana. Msema yoyote aliyekamata nyota yangu ili nisitambulike, ili nisifahamike, leo anaiachia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema yoyote aliyeshikilia nyota yangu ili nisitambulike, ili nisifahamike, ili nisikubalike, leo anaiachia nyota yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema yoyote yule kwenye ulimwengu wa kiroho la giza la ibilisi aliyekamata nyota yangu ili nisitambulike, ili nisikubalike, ili nisifahamike, leo anaiachia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema toweka leo, sema toweka leo, sema toweka leo, sema toweka leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema misingi yoyote iliyowekwa na nguvu za giza kuchafua nyota yangu ili nisitambulike, ili nisikubalike, ili nisifahamike, hiyo misingi naibomoa leo. Kaskazini naibomoa, mashariki naibomoa, magharibi naibomoa, kusini naibomoa, naiweka chini ya miguu yangu kuanzia leo. Hiyo roho inayonisababisha nisitambulike ipo chini ya miguu yangu, haitainuka tena. Mahali nitakapokanyaga ninaikanyaga, mahali nitakapokaa ninaikanyaga, mahali nitakaposimama ninaikanyaga kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu anaenda kukutambulisha mwenyewe. Mungu anaenda kukutambulisha mwenyewe. Atakutambulisha kwa watu sahihi katika maisha yako. Atakutambulisha kwa watu waliowapanga kwenye maisha yako. Atakutambulisha kwenye kazi yako. Atakutambulisha kwa mume sahihi. Atakutambulisha kwa mke sahihi. Atakutambulisha kwa bosi sahihi.
Atakutambulisha kwa marafiki sahihi. Nyota yako itaangaza isivyokuwa ya kawaida. Yoyote aliyekuja kama rafiki kwenye maisha yako kumbe ni adui, hata kusogelea. Atakuja na kutoka, atakuja na kuenda, ataingia na kutoka, na hatarudi kwenye maisha yako tena. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakutambulisha. Na mimi leo nasema huo ugonjwa utoke ndani yako, hiyo roho chafu itoke ndani yako, hiyo vita itoke ndani yako, kwa sababu hicho sio kitambulisho. Sijui unanielewa? Magonjwa ni shida kwenye maisha yako, umaskini ni shida kwenye maisha yako. Leo Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aingie ndani yako na wewe ukae ndani yake. Mungu anasema katika neno lako, ukikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yako, omba lolote kwa jina langu utapewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Akishaingia ndani yako, nyota yako itainuka, nyota yako itang'aa, nyota yako itaangaza, nyota yako itakutambulisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Itakutambulisha. Msimguse huyu, huyu anaongozwa na Roho, ni mwana wa Mungu. Msimzuie huyu, huyu anaongozwa na Roho, ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo unatoka katika hali ya kuwa mtu wa kawaida, unaingia na kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kinachokuja kutimia, Bwana anasema yoyote atakayekugusa wewe ni sawasawa amegusa mboni ya jicho lake. Kwa hiyo kila atakayekaribia maisha yako, hakaribii na wewe, anamkaribia Mungu aliyekuwa ndani yako. Halafu anakutana na neno linasema mimi ni moto ulao. Sema amina, ubarikiwe. Mimi ni Mungu wa moto ulao, na wataliwa kwa damu ya Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Sema adui yoyote aliyekuja kwenye maisha yao akanifanya nisitambulike, leo unatoka kwa moto wa Mungu ulao. Leo unatoka kwa moto wa Yesu ulao. Leo unaachia kwa moto wa Yesu ulao. Mungu ambariki mtu mmoja hapa leo. Mungu amuinue mtu mmoja hapa leo. Sema amina na ubarikiwe sana. Geukia neighbor amwambie leo mimi sio wa kawaida. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu Mungu amewakusudia kwa ukuu sana. Nyota yako imepotea, na ndio maana kuna watu ambao baada ya kuota na kula chakula ndipo alipoanza kupoteza kibali, ndipo alipoanza kusalitiwa. Baada ya kuota analishwa vyakula, ndio kibali kikaanza kupotea, ndio akaanza kusalitiwa, na ndipo ulipoanza kuona maisha yake anapitia kwenye vipindi vigumu visivyoisha. Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza leo, ufunguke macho yako ya kiroho ili ujue ni wapi unatakiwa kuelekea. Mungu akufungue macho yako ya kiroho, kwa sababu kuna watu wanaishi huku duniani hawajitambui, wako duniani tu, hawajui ni wapi wanapoelekea. Wamejikatia tamaa, angali bado wanaishi. Wanaona hawawezi tena, angali bado wanaishi. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wanatumia nyota yako, mtu wa Mungu. Kuna watu wanatajirika kwa ajili ya nyota yako, mtu wa Mungu. Kuna watu wanafanikisha mambo yao kwa ajili ya nyota yako, mtu wa Mungu. Usiwahi kuikubali hali ya matatizo uliyokuwa nayo. Mungu akakuumba huko duniani ili uwe wa matatizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sehemu ya furaha ni sehemu yako huko duniani pia, inakuhusu wewe. Sehemu ya amani huko duniani inakuhusu wewe. Sio wale wapate amani, wewe usipate amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mungu anasema katika neno lake, linda sana ulichokuwa nacho, shikishike sana ulichokuwa nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hapo walipo, pamoja na hali ambayo uko nayo, Wanatamani na hicho kidogo ambacho uko nacho, na wakati wewe unakiona ni cha kawaida kabisa. Kuna nafasi ambayo uko nayo majira haya, kuna mtu anaitaka usiku na mchana. Bwana Yesu atusaidie sana. Akikuangalia anakuona una nafasi nzuri sana katika maisha yako. Una nafasi nzuri sana katika familia yako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini? Kwa sababu ya nyota ambayo uko nayo. Ndio. Shika sana ulichokuwa nacho. Usiwahi kukiona cha kawaida. Hicho hicho kinaweza kikatengeneza njia isiyokuwa ya kawaida katika maisha yako. Kuna mahali Mungu anaweza akakuweka hata ni sehemu ya kudharaulika. Usiwahi kuidharau ile mazingira. Mungu anaweza akafanya jambo lolote wakati wote. Unaweza ukaidharau, lakini kumbe kuna mtu Mungu anataka kukutanisha naye hapo hapo ambapo unapadharau, ambapo ni jangwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Usiwahi kumkutana na mtu yeyote duniani ukamdharau kwa jinsi halivyo, ukamwangalia kwa tokeo la nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Halafu ukawahi kumdharau. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kuwajaji watu kwa tokeo la nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na hata wewe hapo ulipo, kuna maadui wamekudharau kwa sababu ya tokeo la nje. Lakini tokeo lako la ndani ni kubwa zaidi ya tokeo la nje ambalo watu wanaliona. Mungu ndiye anayekujua wewe ni nani. Hakuna mwanadamu anayejua wewe ni nani hapa duniani. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unapomgeukia Mungu na kuwa ndani ya neno la Mungu na neno la Mungu liwe ndani yako, ndio Mungu anakutambulisha ukuu wako, na ndipo anaposema nitakuketisha na wafalme. Bwana Yesu atusaidie. Ina maana wewe level yako ni kukaa na wafalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema ninaenda kwenye nafasi yangu leo. Sema ninaenda kwenye nafasi yangu leo. Sema ninaenda kwenye nafasi yangu leo kwa jina la Yesu aliye hai. Leo nyota yako irejeshwe na ukae kwenye nafasi yako. Leo nyota yako irejeshwe na ukae kwenye kiti chako. Leo nyota yako irejeshwe na vitu vyako vianze kwenda kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari na Yesu akusaidie leo? Mungu anaenda kusaidia sana. Ndio, sikiliza. Leo funguka macho ya kiroho. Uone kule ambako Mungu anataka uelekee. Usije ukakaa tu huku duniani. Usije ukakubali kuwa ni msindikizaji wa watu huku duniani. Unasindikiza wenye baraka, unasindikiza wenye vyeo, unawasindikiza wenye mafanikio. Msema nakataa kuwa msindikizaji kwa damu ya Yesu aliye hai. Msema leo leo nakataa kuwa msindikizaji kwa jina la Yesu aliye hai. Inawezekana ni magonjwa ndani yako. Kipo kiwango cha vita ya nyota yako kwa sababu ya magonjwa ambayo uko ndani yako. Kinachomfanya mtu anaugua bila kupona. Bwana Yesu asaidie. Wengine nyota zenu zina nguvu sana kwenye matumbo ya uzazi ya kuzaa wafalme, na shetani anatishwa na hilo. Kwa hiyo anawashambulia kila mara. Na unajijua tumbo lako la uzazi halijawahi kutulia. Inawezekana umekunywa dawa mpaka zimekuzoea, lakini hujawahi kupona. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu shetani anaelewa tumbo lako la uzazi likoje. Anaelewa utazao wafalme. Naongea na hawa watu na Mungu akawabariki leo. Naongea na hawa watu na Mungu akawafungulia milango leo. Kuna tumbo la mtu la uzazi hapa linapona kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Kwa hiyo usiwahi kuangalia na kuona tumbo langu la uzazi mara kwa mara linaumaje. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila aina ya dawa umekunywa, haujawahi kuacha mganga yoyote huku duniani na bado hujapona. Ukishaona namna hiyo ujue hilo sio tatizo la kawaida. Hili swala limeanzia katika ulimwengu wa kiroho. Shetani ameshajua kuna nini, uzao wako ukoje. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utafanikiwa sana. Sema e Bwana Yesu, Yoyote anayekamata uzao wangu leo hana nafasi kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, yoyote anayeshikilia uzao wangu leo hana nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, adui yoyote aliyetumwa kwenye tumbo langu la uzazi kuharibu uzao wangu leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu hajanielewa? Sema, e Bwana Yesu, adui yoyote aliyetumwa kwenye maisha yao kuharibu tumbo langu la uzazi leo analiachia, leo analiachia, leo analiachia, leo analiachia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia, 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 achia tumbo la uzazi kwa jina la Yesu aliye hai. Achia nyota ya uzazi kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia imeshakuwa, imeshakuwa, imeshatokea, imeshakuwa, imeshakuwa, imeshakuwa. Nasema kwa damu ya Yesu imeshakuwa. Utapata uzao, utapata uzao, utapata uzao kwa damu ya Yesu aliye hai. Nasema hivi, utapata uzao, utapata uzao, utapata uzao, utapata uzao, utapata uzao, utapata uzao. Pokea uzao, pokea uzao, pokea uzao, pokea uzao. Roho wa Bwana akuatamie leo kwenye tumbo lako la uzazi. Mungu akawe baraka. Na yoyote aliyeharibu uzao wako, watoto wako wa kike na wa kiume, Mungu awarejeshe kama tai. Mungu awafungue kokote walikowafunga. Mungu awainue kokote ambako wamewekwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Yoyote ambaye amewakilisha mtoto wake leo, huyo mtoto akafungwa na kamba za mauti, Bwana Yesu asaidie sana. Na shida za kuzimu, shida za kuzimu ziachie mtoto wako. Kamba za mauti ziachie mtoto wako. Hawe huru leo, hawe huru kwenye matokeo yake, hawe huru kwenye kazi zake, hawe huru kwenye mikono yake, hawe huru kwenye ufahamu wake, hawe huru kwenye kazi yake, hawe huru kwenye ndoa yake, hawe huru kwenye nyota yake. Ninapoongea ninaona kuna watoto wa watu wanaachiliwa hapa, na wengine walifungwa wakiwa tumboni kwako. Kwa mara ya kwanza wanaachiwa. Ninaona moto unapita kwenye matumbo hapa. Kwa mara ya pili wanaachiwa watoto wako walifungiwa tumboni. Tayari nawaita hapa, tayari naita kizazi chako hapa, tayari moto wa Bwana umetembea hapa, ndiyo Roho wa Bwana anashuka hapa. Naona kuna wamama wanafungulia uzao wao hapa, na wale watoto wao ambao wengine wako mbali, wengine nje ya nchi, wengine hapa hapa, wengine wao waliharibiwa wakaambiwa wasisome. Kuna watu uzao wao unaitwa hapa. Watoto wako wa kiume wanafunguliwa, watoto wako wa kike wanafunguliwa. Wengine wazazi ambao wako hapa waliota ndoto mbaya wakiwa na ujauzito wa watoto wao, na baada ya kuzaa wale watoto wakawa hawaeleweki tena, wakawa hawaendelei tena. Namuita huyo mama hapa, namuita hapa sasa, namuita hapa sasa, namuita hapa sasa. Wewe mtoto ulifungiwa tumboni, ulifungiwa tumboni na uko hapa, ni mtoto wa kike ulifungwa kwenye tumbo la mama, ni mtoto wa kiume uko hapa ulifungwa kwenye tumbo la mama. Mama yako alikuzaa kwa tabu, na leo wewe unazaa kwa tabu. Hujawahi kupata mtoto toka umekuwa kwenye ndoa. Ndoto zako ni majini mahaba, ndoto zako ni majini mahaba. Naita tumbo lako la uzazi hapa. Hawa watu wako hapa wanatolewa kuzimu, na matumbo yao yanatolewa kuzimu, na watoto wao wanaitwa hapa. Watoto wao wanatolewa kwenye ulevi, watoto wao wanatolewa kwenye ukahaba, watoto wao wanatolewa kwenye madawa, Watoto wao wanatolewa kwenye majini, watoto wao wanatolewa kwa katikati ya mapepo. Ninaona moto umeshuka hapa. Uliyekamata mtoto wake, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Wakati anakuja hapa, na wewe mtoto unakuja hapa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Wachie mtoto wake wa kiume, wachie mtoto wake wa kike, wachie mtoto wake uliyemchanganya, wachie mtoto wake uliyempa magonjwa, wachie mtoto wake uliyempa laana, wachie mtoto wake uliyechukua nyota yake, wachie. Wengine walizaa watoto hapa kwa wakati mgumu sana. Mtoto wako alitaka kufia tumboni, mtoto wako alitaka kufia tumboni, lakini ukamzaa na ukatoka, lakini ana shida. Nakwambia kuna tumbo la uzazi linapona hapa. Pona sasa, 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 pona sasa. Hao wanatoka tumboni kule Bagamoyo, wanakuachia hapo, wanakuachia, wanaachia tumbo la uzazi, wanaachia tumbo la uzazi, wanaachia tumbo la uzazi, wanaachia mtoto wako, anapona afya yake, anapona kichwa chake, anapona kichwa chake, anapona mikono yake, anapona miguu yake, anapona mwili wake. Hiyo nyota ya mtoto wako inarudi, hiyo nyota ya mtoto wako inarudi. Wengine watoto wako wanafanya kazi, hawana tokeo lolote, wanatumikishwa usiku na mchana. Naona kuna majini yanatoka kwenye kichwa cha mama mmoja hapa, na yanatoka kwa mtoto wake, yanatoka kwa mtoto wake, yanaachia kichwa cha mtoto wake, yanaachia kichwa cha mtoto wake, wanaachia nyota ya kazi ya mtoto wake, wanaachia nyota ya baraka ya mtoto wake, wanaachia tumbo la uzazi wa mtoto wake. Ndio, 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 ndio. Pale nyuma kuna kitu kinatokea, pale nyuma kuna kitu kinatokea, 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 kinatokea. Hawa wanaitwa hapa, hawa wanaitwa hapa, saidia kule, hao wanaitwa hapa, wanaitwa hapa, wanaachia tumbo lako la uzazi. Ninaona moto umeshuka hapa, hiyo nyota inarudishwa, inarudi hapa, inarudi hapa. Hawa wanaachia pale nyuma, moto, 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 moto. Atazaa huyo, ataolewa huyo, atazaa huyo, ataolewa huyo, atafanikiwa huyo. Achia mtoto wake mdogo, achia maziwa ya mama, achia, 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 achia. Hayo majoka yanaachia, hayo majoka yanateketea, hayo majoka yanatapika mtoto wako, yanatapika mikono yako, hayo majini yanatoka. Yalitaka kuua mtoto wako, yalikula mtoto wako, yalimeza mtoto wako. Unachozaa sio cha kawaida, ulichozaa sio cha kawaida, ulichozaa sio cha kawaida, ulichozaa sio cha kawaida, ulicho nacho tumboni sio cha kawaida, kwenye uzao wako sio wa kawaida. Wanaachia mtoto wako wa kiume pale nyumbani, pale kazini, walikuwa hawawezi chochote, walikuwa wasomi, walikuwa hawawezi kusoma, hawawezi kufanya chochote, hawafaulu mitihani. Wanaachia, wanaachia, wanaenda kufaulu. Ndio, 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 ndio. Wengine nyota zenu zipo kwenye mikono. Mungu ameibariki mikono yenu ya biashara, lakini saa hii hamuna chochote. Ninatuma moto wa Yesu. Yeyote aliyekushika nyota yako kwenye mikono yako, anaachia nyota yako. Nyota ya biashara inaachiwa. Hao chuma ulete wanawaka, wanateketea, wanaangamia. Ninamwita huyo kaka hapa, ninamwita huyo dada hapa, ninamwita huyo baba hapa. Nyota yako imekaa kwenye mikono yako, mwachie aje hapa, mwachie aje hapa, mwachie aje hapa. Achia nyota yake, salimisha nyota kwenye mikono yake, salimisha nyota ya mtoto wake, salimisha nyota ya mtoto wake, salimisha nyota ya mtoto wake. Kwa mara ya kwanza unaitapika, kwa mara ya pili unaitapika, kwa mara ya tatu unaitapika. Chuma ulete yake, Aliyekaa kwenye kazi yako, kwenye mikono yako, unafanya biashara haiendi. Ninaona kuna mikono inatolewa kaburini, ninaona kuna mikono inatolewa kaburini. Mikono yako imekuwa ifanikiwe leo. Kama kuna jambo baya lolote lililofanyika kwenye nyota yako, Yesu anaenda kukufungua na kukuweka huru leo. Funguka mikono yake, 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 funguka mikono yake. Nyota ya mfanyabiashara mkubwa inaachiliwa hapa. Nyota ya mfanyabiashara asiye wa kawaida inaachiliwa hapa, inaachiliwa hapa, inaachiliwa hapa, inaachiliwa hapa. Wengine wana nyota za kuajiriwa, lakini toka ameajiriwa pale hajawahi kupandishwa cheo, hajawahi kupata chochote, amepigwa vita. Na kuita hapa kwenye ajira yako, njoo hapa kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Nyota ya kazi inatapikwa, nyota ya biashara inatapikwa, nyota ya maendeleo inatapikwa, nyota ya ndoa inatapikwa, nyota ya mume wako inatapikwa, nyota ya mume wako inatapikwa, nyota ya mke wako inatapikwa, nyota ya kazi yako inatapikwa. Chia nyota yake huyo, chia nyota yake huyo. Ndio. Mungu anatenda ndani yako. Mungu anafanya ndani yako. Mungu anakubariki ndani yako. Mungu anakuinua ndani yako. Mungu anakusimamia ndani yako. Mungu anakuwezesha ndani yako. Mungu anakutawala ndani yako. Mungu anakusemesha ndani yako. Mungu anakubariki ndani yako. Mungu anakusimamia ndani yako. Kuna watu wanapokea nguvu isiyokuwa ya kawaida, na zile nyota zinarudishwa, na ile nyota ya kazi inarudishwa. Hautadharaulika tena, hautaibishwa tena, hautakataliwa tena, hautaonewa tena, hautazalilika tena. Kuna nyota yako inastawi, nyota yako inaangaza, nyota yako ni kama nyota ya mashariki. Hakuna atakayeweza kuikamata, hakuna atakayeweza kuiondoa, hakuna, haitakamatika tena, haitakamatika tena. Yoyote aliyemeza nyota yako anaiachia masaa haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chia huyo, chia huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyinyi wazee wa ukoo ulioweka agano na nyota yake, ulioweka agano na wachawi kwa ajili ya nyota yake, nyota ya mtaani wakaizimisha mtaani, wakaikamata pale mtaani, wakakutesa pale mtaani, umezaraulika pale mtaani, umeaibika pale kazini, umeaibika kwenye ukoo, umeaibika kwenye familia, kwa sababu ya nyota iliyokamatwa na marafiki, iliyotolewa na mafarakika. Achia huyo kwa damu ya Yesu. Kuna watu wanapona kansa, kuna watu wanapona miguu, kuna watu wanapona mikono, kuna watu wanapona vichwa, kuna watu wanapona shingo, kuna watu wanapona koo. Wakati unapona nyota inatapikwa, wakati unapona nyota inaachiliwa, wakati unapona nyota inaanza kufanya kazi. Ndio. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uponyaji wako, asante kwa neno lako. Sema neno lako Bwana limeniponya leo. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Hakuna kinachomshinda Yesu katika maisha yako. Sijui unaweza ukaelewa. Mungu amekusaidia leo. Amini hivyo, uko huru katika maisha yako. Amini hivyo, uko huru katika taratibu zako. Amini hivyo, umepona, umebarikiwa, Umeinuliwa. Hakuna ambaye atakufelisha tena. Hakuna ambaye atakuweka chini tena. Mkono wa Mungu uko juu yako. Mkono wa Mungu uko juu ya maisha yetu. Ndio, tegemea Mungu kwa kila kitu katika maisha yako. Mruhusu Mungu aingilie kati magumu yako. Mruhusu Mungu atawale kila jambo gumu katika maisha yako. Wewe sio mtu wa kawaida, ndio maana unapigwa vita. Wewe sio mtu wa kawaida, ndio maana unacheleweshwa. Hata Yesu alicheleweshwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila alipokuwa anaingia mahala alikuwa anapigwa vita. Kwa hiyo elewa, kupigwa kwako vita ni kitu ulichokibeba. Kuna kitu umekibeba ndio kinapigwa vita. Kuna kitu cha thamani ndani yako ndio kinapigwa vita. Kuna kitu kinahangaisha watu ndio kinapigwa vita. Usiwahi kutulia katika jambo dogo lolote unaloliona katika maisha yako ukalidharau na ukaliona ni la kawaida. Hapana. Hilo hilo dogo linaweza likakusababishia mazuri, na hilo hilo dogo linaweza likakusababishia mabaya. Kila jambo lolote linalokutokea katika maisha yako, iwe jema iwe baya, mshirikishe Mungu kwa haraka sana. Na wakati unapomshirikisha Mungu usiwahi kukata tamaa. Mkumbushe kila itwapo leo jambo lako ambalo limekuja wakati ambao ni mgumu kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, kuanzia leo kila roho za shida hazitakuwa sehemu ya maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, kila roho za matatizo hazitasimama kwenye sehemu ya maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, kila roho zozote zinazoniandama usiku na mchana hazitakuwa mbele yangu, hazitasimama mbele yangu, hazitasimama mbele yangu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisimamishie nguzo za moto mbele yangu kama ulizowasimamishia wana wa Israeli. Ndio, Mungu akatulie kwenye maisha yako. Mungu akasimame katika maisha yako. Mungu akakutangulizie ishara ya kuvuka kila tatizo ambalo uko nalo. Sema e Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa kunisaidia. Asante kwa kuniponya. Asante kwa kuniinua tena. Asante kwa kunibariki pamoja na familia yangu, pamoja na uzao wangu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Embu amini leo kuna mtoto wako umemwakilisha hapa, yuko salama kabisa, yuko huru kabisa, yuko sawasawa kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Mungu aanze kukuonyesha hatua za familia yako, watoto wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu likajae kwa wingi ndani yetu. Ubarikiwe na Yesu Kristo. Pe Yesu mikono yako.